Kuna watu wanaweza wakapambana kuchafua jina lako kazini, wakachafua jina lako kwa bosi wako, wakachafua jina lako kila mahali. Ni kweli wana uwezo wa kuchafua jina lako, ila hawana uwezo wa kuiondoa neema iliyoko juu ya maisha yako. Ni kweli wanaweza wakalichafua jina lako kwa watu, ila hawana uwezo wa kulichafua jina lako kwa Mungu aliye hai. Na mke wa Potifa alipambana sana kuchafua jina la Yusufu nchi nzima, ya kwamba huyu kijana ni mbakaji, lakini hakufanikiwa kuondoa neema na kibali kilichoko juu ya Yusufu. Na majira yalipofika, kile kibali na neema kililisafisha jina la Yusufu na kikamtoa mavumbini na kikamweka mahali pa juu. Na ndio maana pamoja na kwamba wanahangaika kuchafua jina lako, just relax, watachafua jina lako kweli, lakini hawana uwezo wa kuondoa neema iliyoko juu ya maisha yako. Na hata kama watakuchafua ukaanguka chini, ile neema ulionayo itakuinua tena na kukuweka mahali pa juu. Na ndio maana watu nasema kwenye maisha kuna mambo yape muda, usiwe mwepesi wa kupaniki. Na ndio maana hauoni mahali popote Yusufu akipaniki. Alijua ni jambo la muda tu. Majira yalipofika, neema ikampa jina jipya, na ndivyo itakavyokuwa kwako.